Kwa majina anaitwa Halili Katani, ni afisa ustawi wa jamii mwandamizi kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala. Leo ni siku ya maadhimisho ya mwanamke duniani, ambapo kwetu Mwananyamala leo ni baraka kubwa sana. Tumeweza kutembelewa na ndugu zetu wa SOKA BET na wameweza kuja kufanya usafi na sisi, lakini pamoja na hayo wametuletea zawadi mbalimbali ambazo ni kwa ajili ya wamama, lakini pamoja na jumuiya ya Mwananyamala hospitali. Wameweza kutuletea vitu mbalimbali kama mnavyoviona ambavyo tumeweza kuvipokea, na niwashukuru sana SOKA BET kwa kutambua kwamba Mwananyamala hospitali kuna wanawake wafanyakazi, lakini pia kuna jamii ya wagonjwa ambao ni wanawake, na siku ya leo wanahitaji faraja, lakini pia wanahitaji kujitambua na kuweza kuona kwamba mwanamke ni mtu muhimu sana katika jamii yetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana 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 SOKA BET. Kwa niaba ya uongozi na hospitali ya Mwananyamala tunawashukuru na tunawakaribisha tena kipindi kingine.
Majina anaitwa Monica Mangera, ni afisa habari kutoka SOKA BET Africa. Ikiwa leo ni Machi 8, nazungumzia tarehe 8 mwezi wa 3, tunatambua leo ni siku ya wanawake, siku ya kimataifa ya wanawake, na katika siku hii tukiwa tunaendelea kusherekea, lakini pia ni siku ya kuendelea kutafakari yale mazuri ambayo yamefanywa na wanawake, lakini pia sio tu mazuri, tunatafakari pia changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba wanawake katika kufikisha malengo yao. Kwa hiyo sisi kama SOKA BET, baada ya kutambua kwamba wanawake wanapitia changamoto nyingi sana, ndio maana siku hii ya leo tumefika hapa Mwananyamala hospitali. Dhima kubwa imekuwa ni kufanya usafi, lakini pia kuwatembelea wagonjwa, kuwaona, kuwafariji. Mbali na hapo, tumefanikiwa kuweza kuja na zawadi chache ambazo tumejaliwa kama vile sabuni za unga, sabuni za miche kwa ajili ya kufulia, delivery kit kwa ajili ya mama ambao wanategemea kujifungua, vifaa vya usafi kama vile mifagio, mazoleo, lakini pia makopo ya kuwekea vifaa vya uchafu. Kwa hiyo sisi kama SOKA BET tunatambua kwamba kina mama ni muhimu katika jamii na maradhi ndio chanzo kubwa ambacho kinawakamisha kina mama kuweza kufikia malengo yao. Ndio maana siku ya leo tumefika hapa. Kwa hiyo wito wetu wa kina mama sisi kama SOKA BET ni kwamba tuendeleane kuthaminiana, tuendeleane kupendana. Pale ambapo mwenzio anapata shida, basi wewe kama mama uwe sehemu ya kwanza kumsaidia, kwa sababu ukimsaidia leo hii basi unasaidia kizazi ambacho kinamzunguka. Sisi kama SOKA BET sio tu SOKA BET, bali pia ni watu ambao tunajali jamii, tunajua jamii inafanya nini, jamii inataka nini. Leo tumefika hapa kuonyesha upendo, basi endeleeni kubashiri na SOKA BET, lakini pia SOKA BET tunakwambia amua ushindi wako.
Daddy, chill.